Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Jezi ya Makame namba ngapi? Walomsema beki katili Mzanzibari. Namba 4. Si ndo wamechukua hizo? Kwa hiyo zimewatosha. Tulisema unaweza la 5 la 6 wana Simba wazidi kufurahi, lakini tukasema zile zile wana nani. Siku zote tunawaambia kwamba tulipopita huko tushatoka. Simba sasa hivi imesajili vijana, soka la vijana. Yaani mpira unaisha, kila mshabiki anakasirika. Kila mshabiki unaona anakasirika. Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi sasa tunaiombea icheze kila siku kila siku. Na kila mchezaji anayotoka moto, anayoingia moto. Haya ndo ambayo wana Simba tulikuwa tunayataka. Tunasema tu kila anayekuja sasa hivi ataona ile usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana ndo utaiona sasa hivi. Kumchungulia tutamchungulia mtoto. Wakubwa wenzetu kina Al Ahly huko nafasi zile 10 wao ndo tutaenda kupambana. Lakini hao waliokuwa kwenye kafu hawapo hata nafasi ya 10. Sasa hivi timu ishawiva, anayokuja na aje aone tunawapiga. Na sasa hivi sasa tunaangalia, tunawataka wale wafuasi wao wale wakiakanyaga watayatimba mengi. Unajua wana wafuasi wao. Walokaa wamewekeza kwao huko, basi watakao kuja sasa utaona burudani ya aina tofauti, kwa sababu wale huwa wanaahidiwa pia. Wanakuja na ahadi. Unajua ukicheza na Simba sasa hivi nilichokiona mimi ni ukae kwa heshima na taadhima, uzuie, usiprocess ukasema tunaenda tunashambulia, utakoga za kutosha. Maana Simba kila mchezaji ana uchu. Umeona, leo siwezi kumzungumzia sijui nani kafunga, sijui nani, sijui nani. Kila mchezaji anafunga. Kila atakayoiona 18 tu anakuwa na uchu wa kufunga. Umeona huwa alikuwa na uchu wa kufunga, kafunga, lakini unaona Valentino Mashaka usiseme. Kwa hiyo na maana leo wana Simba wenzangu wote leo wamekiona kikosi chao, lakini wako furahani. Kwa hiyo niwapongeze tu, hii ndio timu yao. Sasa wataendelea kuyaona makubwa kuliko haya.
Bwana Mzaramo, watu wanasema kipigo ambacho mmekipata leo, watu jana wamemshirikia mtu goli
Tumekipata tena kipigo tulokipata tulichompa.
amlichotoa.
Tulichotoa. Sasa ukisema mlichokipata leo, kipigo mlichokipata, yani kana kwamba wana Simba tumefungwa.
Mlichotoa. Sawa. Mlichokitoa leo, unasema jana kuna mtu kashinda goli 6. Bao 6.
Sasa mtu anashinda goli 6, hayo ndio sisi hatuyataki.
Bado
Sisi hatujawahi kucheza kimataifa tukapangiwa mtu hata kwao hana. Mtu hana nyumbani, yatima. Unamfunga, si unamfunga hata 10. Yatima. Yatima ana kitu, si wakfu tu huyo. Huyo yatima ni wakfu. Wameshindwa hata kusema basi twende Kenya au tutoke pale. Bora ningemwambia ndugu yangu Ahmed kutoka UK, ningemwambia bwana, hebu watafutie uwanja at least wakacheze Zanzibar kule. Wangeenda kule at least, lakini unacheza una kwenu. Sasa hiyo timu ya mpira au kombolela?
Mzaramo, walikuwa wanambeza Steven Mukwala leo kafunga, unawaambia nini?
Steven Mukwala walikuwa wanambeza ni watu tofauti. Wana Simba hamna hata mmoja aliyokuwa anambeza. Alikuwa anaangalia haya ni mapito, lakini Simba hatutaki kufunga, yeye afunge. Anaweza kufunga mwingine. Muangalie je, anavyoutafuta ule undani, ule utukufu anautafutaje? Unaona mbele kachangamka, ana mbio, anawahukumu mabeki wanakuja ovyo, anapiga chenga za hatari. Kwa hiyo hivi ndio ni vitu ambayo kila mwana Simba wanataka. Jana usiku nilikuwa naongea na ndugu yangu Makame Sapo, mvuvi mashuhuri yuko Bumbwini. Akakaa akaniambia, bwana yule Mukwala sisi msimu ujao. Nikamwambia wewe shika adabu yako bwana. Mukwala ni mchezaji ambayo mzuri kuliko wote walioondoka, waliokuwa wanatufungia. Labda wahesabu wale kina Mugalu nani. Mukwala atafanya makubwa sana. Tukae tulishike hili. Mimi Mzaramo sinipo na kila siku mnaniona. Mukwala atafanya vitu vikubwa. Muangalie mikimbio yake. Lakini muangalie anavyokuwa na utulivu pindi anapopewa mali na kuficha. Mtu anayejua mpira anajua. Kwa hiyo Simba sasa hivi burudani. Leo tumemuona Yusuf Kagoma, wana Simba walikuwa wanamtaka, lakini aliyoyafanya astaghfirullah haijawahi kutokea. Lakini umekaa tumemwangalia kabisa Awesu Awesu pale yuko Fernandes Mavamba, zile pasi zinazopigwa unashangaa bwana, hii burudani watu hawajataka, yani watu wanasikitika, wameondoka wananuna, mpira umeisha mapema. Watu wameondoka wameshinda, lakini hawariziki, wananuna, huu mpira kwa nini refa kwa nini asingefanya tu? Kwani si tunacheza wote? Angesema tu kuna dakika 10, watu walidondosha na walidondosha kweli unajua. Kwa hiyo kila wana Simba leo wamepata burudani ya aina yake.
Simba mna raha sasa hivi.
Raha sana, raha sana. Simba tuna raha.
Ugonjwa wa kisukari unaokaribia.
Eh?
Ugonjwa wa kisukari unaokaribia.
Ugonjwa hatuwezi, Simba hatuwezi kuumwa kisukari.
Kisukari kwa raha.
Huwezi ukaumwa raha hiyo, ukiona hivyo ndo unazidiwa we, shughuli tena inaambatana na mvua, wali unatakiwa uliwe wima. Umwe kisukari tena shughuli unayo. Mwana Simba, kila mwana Simba sasa hivi yuko fiti kwa ajili ya kuinua makwapa siku ambayo Simba inacheza na si kingine.
Mzaramo, mwanzo mzuri wa Valentino Mashaka anatuma ujumbe gani kwa mastreka wa nje?
Anaanza kushika adabu. Naamini kabisa kuna watu walikurupuka, lakini Simba hii ni mwendo mdundo. Amini usiamini, makubwa yanakuja kabisa kabisa.
Mnajiamini nini ikiwa leo mmekutana na timu ambayo ilikuwa haina uwezo?
Hapana, hii timu kwanza ni ya watu jeuri. Sababu hii ni partner na wale jamaa fulani wa chama cha siasa. Lakini leo tumeonyesha ya kwamba mpira unachezwa vipi. Na leo walikuja wengi tukuja kuifuatilia Simba, lakini Simba isomeki, ina mifumo zaidi ya mitatu. Kwa hivi kila ukijaribu kuifuatilia Simba inacheza mfumo mwingine.
Maana yake mkiwa mnakutana na wale legelege mtakuwa mnapigwa, lakini wakubwa wenzenu
Wakubwa wenzetu kina Ali, kina Wydad.
Wydad wakati hamna uwezo wa kushiriki nao,
Kuwa mpole, kuwa mpole.
hamjakizi kuheshimu kivipi wakati mpo shirikisho?
Wanatuheshimu. Tuna pointi ngapi? Tuna pointi ngapi?
Pointi hazisaidii kwa sasa hivi.
Saidii?
Ndio maana mpo shirikisho.
Hazisaidii. Wanatuheshimu kwa sababu sisi ni magiant.
Majanti kipindi
Na ndio maana tuchezi mechi za awali. Kunguru ndio anacheza mechi za awali.
unawaambia nini?
Unafuatilia au ufuatilii?
Unaweza ukawapongeza majirani kwa ushindi wa jana,
Kaka, kuwa mpole. Takwimu zinajionyesha. Takwimu zinajionyesha. Simba ni giant. Simba rafiki zake ni Ali, Wydad, kina Raja huko. Usizungumze kina nani, kina Singida, sio chama cha siasa.
na ndio maana mmewashushia bao zote hizo.
Sisi ni wengine kabisa. Leo tulikasirika tulivyogundua ni partner wale jamaa, tukaamua kufanya kazi nzito kabisa kabisa.
Bwana Simba watu wanaona kama vile bado wenye ligi yao hawajarudi kwenye michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Mdogo mdogo tunakuja.
Wenye ligi wanakuja.
Wanaotudharau acha tudharau, lakini sisi tunahesabu pointi.
Wenye ligi
Wanaotudharau waacha tudharau.
wanasema nyinyi mmekaa kama vile tembo anaongoza msimamo. Tembo amekaa juu ya mti.
Kila mtu ana uhuru wa kuongea, waache waongee. Sisi tunahesabu pointi tu basi.
Wanasema ni swala la muda yenyewe kushuka chini.
Waache waongee tu, hatuwafuatilii. Kila mtu anafuatilia yake,
Umemwona Mukwala?
kila mtu afanye yake.
Umemwona Mukwala?
Amefunguka pamoja na kukaangwa, lakini ameshafunguka.
Bado ni garasa.
Zile ni salamu tu, zile ni salamu tu.
Ndio.
Moto unakuja. Asante sana.
Bana, sasa sikiliza. Jana uliwaona wananchi wakishinda bao 6.
Sikuwafuatilia sababu sio level yangu, sio level yangu.
Wamecheza na nani?
Sana Vitalo.
Hatujawaona, sisi tunacheza katikati ya mji huko, wako nje ya mji huko.
Hujaona kivipi?
Hatujawaona. Hatujawaona Yanga.
Hujaona wapi?
Hatujawaona, wako nje ya mji huko. Sisi tumecheza center hapa Mwenge. Umenielewa?
Steven Mukwala walikuwa wanambeza ni watu tofauti. Wana Simba hamna hata mmoja aliyokuwa anambeza. Alikuwa anaangalia haya ni mapito, lakini Simba hatutaki kufunga, yeye afunge. Anaweza kufunga mwingine. Mwangalie je, anavyoutafuta ule undani, ule utukufu anautafutaje? Unaona mbele kachangamka, ana mbio, anawahukumu mabeki wanakuja ovyo, anapiga chenga za hatari. Kwa hiyo hivi ndio ni vitu ambayo kila mwana Simba wanataka. Jana usiku nilikuwa naongea na ndugu yangu Makame Sapo, mvuvi mashuhuri yuko Bumbwini. Akakaa akaniambia, bwana yule Mukwala sisi msimu ujao. Nikamwambia wewe shika adabu yako bwana. Mukwala ni mchezaji ambayo mzuri kuliko wote walioondoka, waliokuwa wanatufungia. Labda wahesabu wale kina Mugalu nani. Mukwala atafanya makubwa sana. Tukae tulishike hili. Mimi Mzaramo sinipo na kila siku mnaniona. Mukwala atafanya vitu vikubwa. Muangalie mikimbio yake. Lakini muangalie anavyokuwa na utulivu pindi anapopewa mali na kuficha. Mtu anayejua mpira anajua. Kwa hiyo Simba sasa hivi burudani. Leo tumemuona Yusuf Kagoma, wana Simba walikuwa wanamtaka, lakini aliyoyafanya astaghfirullah haijawahi kutokea. Lakini umekaa tumemwangalia.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.